Habari wapendwa, mimi naitwa Anna Claire Shija. Mimi kwa taaluma ni mwanasheria, lakini katika muda wangu wa ziada huandika vitabu vya ushauri wa maisha, na mkononi mwangu hapa ninavyo vitabu viwili ambavyo mimi nimeviandika. Hiki cha kwanza kinaitwa Mwanamke wa Thamani, lakini hiki kingine kinaitwa Thubutu Kufanikiwa. Naomba niwapitishe kwa ufupi juu ya yaliyomo katika vitabu hivi. Kwenye kitabu cha Thubutu Kufanikiwa, yaliyomo, sura ya kwanza tumezungumzia swala la kujitambua. Wewe ni nani? Una nguvu kiasi gani? Unatumiaje vipaji vyako? Je, unajiamini? Ni lazima uwe na ndoto na malengo. Hayo ni mambo ambayo nimeongelea katika sura hii. Lakini katika sura ya pili nimeelezea kwamba upo umuhimu ili mtu aweze kupata mafanikio, kujenga uelewa katika masuala mbalimbali. Lakini sura ya tatu nimezungumzia mbinu za kufanikiwa, ambapo huko kuna mambo mengi pia nimeyazungumzia kwa undani. Sura ya nne nimezungumzia namna ya kujiongezea kipato, na humo pia nimeelezea mambo kadhaa ambayo mtu yanaweza kumsaidia ili kuweza kuongeza kipato chake katika maisha yake ya kila siku. Lakini sura ya tano nimezungumzia kwamba ili mtu aweze kufanikiwa ni lazima ajithamini, ni lazima aweze kushirikiana na watu wengine. Na humo nimezungumzia mambo kadhaa ambayo nayo yana mlengo ya kumshauri mtu ili kuweza kupata mafanikio. Lakini katika sura ya sita nimezungumzia swala la namna ya kukabiliana na changamoto. Tunafahamu kwenye maisha ya kila siku changamoto haziwezi kukosekana. Kwa hiyo namna unavyoweza kukabiliana na changamoto ndivyo ambavyo itakuwezesha wewe kupata mafanikio ama kugota katika hiyo changamoto na kuendelea kushindwa kuikabili. Kwa hiyo nazungumzia namna ya kukabiliana na changamoto. Nimeelezea mambo mengi ambayo yanaweza kukusaidia kukabiliana na changamoto vizuri na ukavuka kwa mafanikio. Lakini katika sura ya saba nimezungumzia swala la kujifunza kutokana na makosa. Sisi ni binadamu, hatujakamilika na wakati mwingine tunafanya makosa. Kwa hiyo linapotokea jambo la namna hiyo, basi ni muhimu mtu akajifunza kutokana na yale makosa ili yasiweze kujirudia tena na aweze kusonga mbele. Na hapo nimeongelea mambo kadhaa, kwa sababu kwenye kujifunza kutokana na makosa yako mambo kadhaa ambayo mtu inabidi uyajue ili uweze kujifunza kutoka katika hayo makosa na uweze kufanya vizuri zaidi kwenye maisha yako. Katika sura ya 8 nimezungumzia ukiri wa ushindi ambao mtu anaweza kuutumia kusema kila siku ili kumwezesha kujiamini zaidi, kujithamini na kuona kwamba ana uwezo wa kupata mafanikio, na mafanikio sio tu ya watu fulani bali ni ya watu wote ikiwa tutaamua kuchukua hatua kwenye maisha yetu. Kwenye kitabu cha Mwanamke wa Thamani yaliyomo katika kitabu hiki, kwanza kitabu hiki nimekiandika nikizungumza na wanawake wenzangu, lakini ni kitabu ambacho kinaweza kusomwa na mwanamke na mwanaume pia, na akapata kitu ambacho anaweza kujifunza. Katika sura ya kwanza kwenye kitabu hiki nimezungumzia mwanamke katika asili yake. Sura ya pili nimezungumzia mwanamke kama mama wa nyumbani. Sura ya tatu nimezungumzia mwanamke katika kutafuta maendeleo. Sura ya nne nimezungumzia wanawake katika kutafuta elimu. Sura ya tano nimezungumzia mwanamke katika kutafuta mwenza, maana ziko changamoto kadhaa ambazo wanawake tunakutana nazo ikifika stage hiyo. Kwa hivyo nimetoa ushauri tena kwa undani kabisa. Katika hizi sura zote kuna mambo mengine tena ambayo nimeyazungumzia kwa undani zaidi kwenye subtitles ambazo ziko chini ya sura husika. Kwenye sura ya sita nimezungumzia changamoto ya kutoolewa kwa wakati tarajiwa. Tunafahamu jamii zetu zina mitazamo yake, na wakati mwingine hiyo inaleta presha kubwa kwa watoto wa kike. Kwa hiyo nimezungumza katika sura hii kwa undani. Lakini kwenye sura ya saba nimezungumza kuhusiana na mwanamke kama mke na mama wa familia. Sura ya 8 nimezungumzia swala la kushindwa kuamini tena baada ya mahusiano ya awali kuvunjika. Sura ya 9 nimezungumzia swala la kulea mtoto au watoto peke yako bila mwenza, ama tumezoea kusema single moms kwa Kiingereza. Lakini sura ya 10 nimezungumzia swala la changamoto ya mwanamke kupata mtoto na nini anatakiwa afanye. Katika sura ya 11 nimezungumzia jukumu la mwanamke kwa wazazi, ndugu, jamaa na marafiki. Sura ya 12 nimezungumzia mwanamke, uongozi na mafanikio. Sura ya 13 nimezungumza na mwanamke ambaye ni mjane. Lakini sura ya 14 nimezungumzia swala la sisi wanawake kupendana. Hivi vitabu vyote vinapatikana kwa shilingi 10,000 kila kimoja, na popote ulipo Tanzania tunaweza kukufikishia. Ni wewe kuwasiliana na sisi tu kupitia namba ya simu iliyoko hapo chini. Lakini vile vile ninayo YouTube channel yangu ambayo inaitwa Anna Claire Shija Thubutu Kufanikiwa. Tafadhali search.
Na uweze kusubscribe kwa sababu yako mafunzo mengi sana ambayo yapo tayari huko na ambayo huwa naendelea kushare kila mara. Na wakaribisheni sana tupate maarifa, tuishi maisha mazuri, tuweze kupata mafanikio kwa sababu siku zote maarifa yana nguvu. Asante.